Mambos, hii ni Mtanzania Digital na jina langu ni Anna Potnes. Karibu sana, na kama leo ni mara yako ya kwanza kuingia katika channel yetu, make sure una subscribe ili uwe wa kwanza kupata information zote ambazo kwa tunaziweka hapa. Siku ya leo ndani ya studio za Mtanzania Digital tumepata fursa ya kutembelewa na mgeni. Huyu ni msanii chipukizi, msanii mpya, anafanya muziki wa aina tofauti, anafanya bongo flava, lakini pia anafanya nyimbo za design tofauti pia, tofauti na bongo flava. Jina lake kabisa anaitwa Agnes, lakini jina la kisanii anaitwa ADJOH. Atatuambia safari yake ya muziki, nini kimemuinspire akaamua kuimba na vitu vingine kuhusiana na maisha yake. Mimi naitwa Anna Potnes, karibu sana kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. ADJOH, mambo vipi?
Poa sana. Niko poa sijui wewe.
Safi za nyumbani.
Nyumbani wako poa wazima wote.
Unasoma, iko vipi? Yani unasoma ama ushamaliza?
Mimi nimemaliza kidato cha nne mwaka 2014. Ya after hapo ndo nikawa nikajiingiza kwenye muziki. Nikaja Dar es Salaam mwaka 2016 nadhani ndo nilianza kupenda yani na kuingia kwenye passion ya muziki.
Umekuja Dar es Salaam, umetokea wapi?
Nimetokea Dodoma, nilikuwa naishi Dodoma na mamangu mdogo ambapo ndo niliposomea, nilipomaliza shule.
Oh, okay. Umesema umeishia form 4. Kwa nini haukuamua kujiendeleza na form 5, 6 ama certificate ukaenda diploma chuo?
Ilikuwa ni idea yangu kabisa kuendelea mpaka chuo kikuu, lakini kutokana na sababu za kifamilia nyumbani hamna uwezo huo wa kuendeleza. Kwa hiyo ikabidi tu niamue kujiingiza kwenye vitu vingine ambavyo vinaweza vikanisaidia baadaye.
Oh, okay. So umesema unaishi na mama mdogo. Huku kwa nani?
Huku pia ni kwa mama mdogo, yeah, ni kwa mama mdogo pia ila ni sikuwa naishi naye kipindi cha muda mrefu. Kwa sasa naishi tu na family friend, yani kama rafiki yangu.
Oh, okay.
Yeah.
Sasa tuzungumzie kuhusiana na safari yako ya muziki, imeanzia wapi? Kwa nini uliamua kuingia kwenye muziki?
Mimi sababu kubwa ilionifanya mpaka nikaingia kwenye muziki. First of all, kwanza nilikuwa napenda modeling.
Okay.
Yeah, nilikuwa na dream ya kuja kuwa model mkubwa kama Flavia nani. Lakini baadaye muda umeenda, kuna rafiki yangu alikuwa yeye anahusika na mambo ya tasnia sana sana. Akanishauri kuliko ufanye modeling ni heri ufanye music kwa sababu aliona muziki sasa hivi ni muziki ni biashara sasa hivi. Kwa hiyo akanishauri akaniambia, nilikuwepo Dodoma kipindi hicho. Akaniambia nimtumie voice. Voice nikamtumia kwenye simu ambazo naimba. Akaniambia kuna mtu nitamtumia, alafu nitakujulisha. Then nilipomtumia zile voice akamsikilizisha marehemu Boss Ruge, rest in peace. Boss Ruge akamkubalia akamwambia oh, okay, anaweza kuja. Mimi kipindi hicho nilipo Dodoma. Akanigaia feedback akaniambia unatakiwa kuja THT uanze siku fulani. Sawa, nikajitahidi nikaja huku, lakini pia nilipokuja huku ilikuwa kuna changamoto kubwa sana. Nilikuwa nimeingia THT lakini sina sehemu maalum ya kukaa. Sababu mama mdogo anaishi Kibaha, ni mbali sana na huku. Useme ile unatoka Kibaha kila siku unakuja THT ni sehemu ni mbali sana. Kwa hiyo nikajichanganya hivyo na marafiki, nikawa naishi na marafiki zangu. Marafiki zangu wenyewe pia walikuwa wanahusika na masuala ya music. Kwa hiyo kama ikawa ngumu kidogo kuishi na marafiki kwa sababu kwa mimi nilivyokuwa naona, yani ukiwa unaishi na watu ambao wana same idea kama ya kwako, hamwezi kucope. Kwa sababu wengine wana jealous, wengine yani wengine tu hawapendi unachokifanya. So ikafikia muda ikabidi niondoke pale
Kipindi hicho ulikuwa umeshaanza THT?
nilikuwa nimeshaingia THT, nilikuwa na muda mrefu pia. Kwa hiyo ikabidi tu nikatoka pale nikaendelea na kuishi maisha mengine, yani yalikuwa maisha ya tabu sana.
Umesema kwamba wakati unaanza ulimtumia rafiki yako voice note, ndo akamtumia Ruge, then akakwambia uende. Ulipata fursa ya kuonana naye Ruge mwenyewe ukazungumza naye, and what happened?
Kwanza kabisa nilipofika THT, rafiki yangu alikuwa anazidi kuwasiliana naye kwamba nimeshamleta, yeah, unajua vitu kama hivyo. And mimi mwenyewe pia nikapata nafasi ya kuwasiliana naye lakini kwenye simu. Yani hatukupata nafasi kabisa ya kuonana ile live. Ikawa Imeenda muda, nadhani kipindi kile ilikuwa sio wakati sahihi. Ndio maana hata ilikuwa ni kila nikitaka kuonana naye inakuwa vigumu. Akija THT pale anakuja mara moja anaondoka. Yaani unaona tu ni mtu ambaye yuko busy. So mimi kwa sababu niliambiwa tu njoo THT. So nikaona it's better, na kwa sababu pale nilikuta ni watu wako wengi wana yani darasani. Kwa na mimi tu nikapata nafasi ya kuendelea darasani, kujifunza vitu vingi hivyo.
Oh. Kwa hiyo mpaka Ruge anafariki haujapata fursa ya kuonana naye kabisa?
Yeah. Kabisa sijapata hata fursa ya kuonana naye, ila tulikuwa tunawasiliana. Nakumbuka hata mara ya mwisho nilitoa cover ya nyimbo ya Miss Riz inaitwa Nananana.
Okay.
Then kipindi hicho nilikuwa nimeondoka THT. Nikamtumia, nikamwambia boss, nimefanya kazi hii, unaweza kuisikiliza. Then akaisikiliza, akaniambia it's okay, nzuri, uko wapi? Nikamwambia ni nani THT 7 nimeshaondoka. Akaniambia kwa nini umeondoka THT? Nikamwambia tu ni sababu za kifamily, yani unajua kwa sababu nilikuwa kipindi hicho sijatulia kabisa, kwa hiyo nisingeweza kusettle THT. So akaniambia you can come back, lakini pia ilikuwa ni ngumu kurudi, yani ilikuwa kuna vitu vingi sana vinaendelea. Kwanza nilikuwa kipindi kile nilikuwa siko comfortable, yani nilikuwa kama muoga kwa sababu nilipitia vitu vingi sana. Kuna watu unakutana naye THT sehemu yoyote, yani wanaohusika na muziki, unawaelezea the way unaimba nini, lakini wanakuwa ni watu kukukatisha tamaa sana. Kwa hiyo ikawa inaniondoa yani inanifanya nakuwa uncomfortable day by days. Kwa hiyo hata hivyo alivyoniambia nirudi THT, then nikamwambia tu nitarudi. Baada ya hapo ndo ikatokea matatizo, akaenda hospitali, then sijapata tena muda wa kuonana naye mpaka amefariki.
Pole sana. I'm sure kwenye hizo conversation ambazo mlikuwa nazo kupitia simu ameshasikia baadhi ya kazi zako. Kuna ushauri wowote ambao alikupatia, maybe do this, fanya hivi, fanya hivi?
Yeah, nakumbuka tena kuna siku THT tulikuwa tunaimba, ilikuwepo kuna swala kama la mchujo. Yeah, sasa tumeimba pale kuna watu kama wawili watatu tukatolewa, tukaambiwa sisi hatuwezi kuimba, turudi wapi? Nyumbani. Yeah. Sasa vile ilivyotokea nikasema hapa sina cha kufanya zaidi ya kumtafuta Boss Ruge. Nikamtafuta, nikamtumia message ndefu kweli, nikamwambia Boss Ruge hivi na hivi na hivi, kama nikamplease ili nirudi THT. Akaniambia sawa, unaweza kurudi lakini uwe yani unatakiwa uoneshe juhudi na ufanye kazi nzuri, uimbe hata uoga, vitu kama hivyo alinishauri. Hivyo.
Mungu amlaze mahali pema peponi.
Amen.
Lakini umesema before haujajiingiza kwenye mziki ulikuwa ndoto yako ni kuwa model, si ndio? Unataka kufanya modeling. Sasa ulijuaje kwamba una kipaji cha kuimba kama ilikuwa ndoto yako ilikuwa ni kuwa model?
Since nipo shule nilikuwepo napenda sana kuimba, sana sana nilikuwa naimba nyimbo za Kihindi, unajua. Nikawa niko shule.
Za Kihindi?
Yeah.
Kweli?
Napenda.
Hebu imba. Nyimbo za Kihindi unaelewa maana yake ama unaimba tu just
Na ujue zinakopo zina kama zina hisia. Kwa hiyo
Lakini unaelewa unachokiimba?
vitu vichache.
Hebu kidogo.
Chori chori chupke chupke rage rage mein is tarah tu samane laga jaise mujhko mujhse churane lagi.
Unamaanisha nini sasa hapo?
Kwa nilivyoelewa chori chori ni mtu ambaye yani ni kama mwizi, yani mwizi, unajua ile kuna hisia fulani mtu unaweza ukawa nayo. Labda mtu useme kuna mtu anakupenda lakini anaogopa kukuambia, ndio kitu hicho nilichokielewa. Kwa hiyo anakuwa mwizi wa mapenzi.
Oh. Ushafuatilia ukajua kama hicho kinachoimbwa ndicho ulichokielewa wewe?
Yeah, nimefuatilia na nimekiamini ndio hivyo.
Okay. Sasa kama ulikuwa unapenda kuimba nyimbo za Kihindi, ushawahi kufikiria labda ukajifunza zaidi kuhusiana na lugha hiyo ukachanganya kwenye nyimbo zako hivyo?
Sijai kufikiria lakini ikitokea nitaweza kufanya.
Oh, okay. So malizia story yako. Kwa sema yuko unaimba nyimbo za Kihindi and then
Nilikuwa naimba nyimbo za Kihindi, nyimbo za Westlife kipindi hicho, nipo shule naandika kwenye ma notebook vile.
oh.
Kwa hiyo watu wakawa vile wananikubali, wanasema hey, Aggy unaimba. Yaani ile nikifika shule, muda wa break time watu wananiambia tuimbie. Nachukua daftari naanza kuwaimbia.
hivyo. Kwa hiyo nikawa kile kitu kimenijenga kama pia naweza kuimba. Kwa hiyo ilivyofikia hata hiyo kipindi alivyonishauri kwamba nifanye music, ikawa sio kitu kigumu sana kukifikiria. Kwa sababu niko pia passion hiyo nayo.
Sasa hivi umesha achia nyimbo mbili, yeah? Moja ya Kuisifu Tanzania, si ndio? Nyingine inaitwa Sina Hamu.
Sina hamu.
Hebu zielezee hizo nyimbo zote kwanza, kwa nini uliamua kuimba kwanza nyimbo ya Kuisifu Tanzania na hiyo Sina Hamu zimetokana na nini na nini? Historia fupi kidogo.
Kwanza tuanze na nyimbo ya Tanzania. Nyimbo ya Tanzania nilipata idea ya kuiimba kutokana na hali iliyopo sasa hivi nchini kwetu. Nchi yetu sasa hivi imebadilika sana na imekuwa ni nchi ya mabadiliko kwa uongozi wa Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Na pia nchi yetu ni nchi yenye amani sana. Kutofautiana na nchi nyingine zote, nchi kama Kongo huko unakuta ni nchi ambazo zina vita muda wote, watu wakae kwa amani. Lakini nikafikiria nikasema Tanzania ni nchi ina amani na upendo na watu wake ni wakarimu. Kwa hiyo nikaona sio mbaya idea hiyo kuifanya.
Okay, na Sina Hamu imetokea wapi?
Sina Hamu ni nyimbo ambayo inahusia, yani ina hisia za mwanamke ambaye amenyanyasika kwenye mapenzi kwa muda mrefu, yani akiwa na mwanaume huyu na kutokea vitu kwa hivi hivi. Kwa hiyo baadaye akachoka akasema no, sina hamu tena ya mapenzi, kwa sababu watu wengi sana yani wanaumizwa na mapenzi pia. Kwa hiyo nikachukulia hiyo kama advantage na pia ina base kidogo kwenye true story.
Ya kwako wewe.
Yeah.
What happened?
It's a long story, lakini pia ilikuwa tu sijui ni ujana, sijui ni nini, lakini nilikuwa ni mtu ambaye napenda sana ku fall in love. Nikiwa na mtu nampenda sana, alafu baadaye ananiumiza. Kwa hiyo nikaona yeah, iko hivyo.
Okay. Kwa sasa hivi ume give up on love ama imekuwaje?
No, sija give up, siwezi ku give up. Yaani ni kitu ambacho mtu unaongea kwa muda ule, lakini ku give up hauwezi.
Sasa hivi kwenye relationship?
Yeah, nipo kwenye relationship.
Oh. Okay. So cha mwisho unataka kuambia mashabiki zako, watu wanaokuangalia, watu ambao wanataka kumjua Agnes ni mtu wa namna gani, una kipi cha kuahidi? Just neno la mwisho la kuambia. Waambie wale pale.
Kama mimi ADJOH nimekuja leo hapa mbele yenu, kitu cha msingi sana nilichokuwa nakiomba ni support yenu. Kwa kuwa bila support yenu mimi sitafika sehemu yoyote. Kwa hiyo naombeni support yenu kubwa sana na nawaahidi kufanya kazi nzuri kila siku na Mungu awabariki.
Okay, wape kionjo cha mwisho. Utaimba nini Tanzania ama unaimba what? Nitaje tena? Sina Hamu.
Kila ninapogusa na doda, mpaka nilishahisi narogwa, hadithi yangu yote vioja, nafsi yangu changa bora ivumilie, thamani najiona sina, machozi ndo rafiki yangu, upendo umebaki jina, moyoni ipo siri yangu, thamani najiona sina, nakosa taimani kwangu, upendo umebaki jina, moyoni ipo siri yangu, sina hamu ya mapenzi, sipendi mi chembe ya upendo. Oh no, yeah.
So, mtazamaji wa Mtanzania Digital, kwa leo hatuna la ziada, ni kushukuru sana kwa kuendelea kuangalia Mtanzania Digital, na kama wewe ndio mara yako ya kwanza kuingia hapa, basi make sure una subscribe ili wa kwanza kupata information zote ambazo tutakuwa tunazitupia hapa. Jina langu mimi ni Anna Potnes, nyuma kamera ipo yule Classic. Ni kushukuru sana kwa muda wako, asante sana, till next time, bye bye.